What up, my people? It's me again, Mr. Burudani, and I'm here to take away your pain. Maze Juma DePinbwoy in the YouTube channel, una subscribe, unatulia, vitu zinakuja tu zinakupata mali uko like bah, hivyo tu msee. Hatari kujoin crew hapo chini imeandikwa subscribe mazee, una subscribe alafu kuna hako ka notification bell ikikuja hivyo unakabonyeza tu eh? Then after that unatulia. Any videoreaction ikidrop tu hivi unakuwa wa kwanza kuwa notified. Like saa hii nakuja na track ambayo inajiita Niamini. Ni kolabo moja ambayo imebeba Kingkiba na boy wetu kwa jina la Hamadai. Ya kitu hiyo, kitu kaa hiyo. Hamadai na Kingkiba, Alikiba, Mr. Yeah. Track ni Niamini. Hii track inazungumzia stories zingine zenye yani venye yani kwa mapenzi, kwa mahaba watu udanganyana mazee. Jamaa anakuambia kitu lakini anataka uiamini, ama demu anakuambia kitu lakini anataka uiamini. Wewe mwenyewe unajua maybe si ukweli, maybe si uongo, lakini utaamini tu. Juu mapenzi lazima ijengwe, ama vipi msee? Ndo kiivo. Niamini, Hamadai akiwa na Kingkiba, Alikiba for real mazee. Sikiza hii track man, utaipenda. Video imeenda shule. Ndo kiivo ndani ya Juma DePinbwoy. Kuna ku waste time mazee. Niamini, mtoto wa kike, tulia, uamini hao wasee. Sawa. Ndio kiivo man, kimahaba man.
Yeah. Oh baby, mwezi hauishi, nitakuvisha pete. Kicheche sina mpango na umeacha mapepe. Nitakutunza, nitakupamba, umeremete. Kwako sina ujanja, mpeche mpeche.
Ndio kiivo mazee, itabidi uamini tu. Anasema huu mwezi hauishi kabla sijakuvisha pete, mimi sijakuoa. Niamini tu hivyo. Venye nimekuambia hivyo, amini tu. Maybe mlikutana jana, leo anakuambia mwezi hauishi kama sijakuvisha pete. Unataka uamini. Anakuambia hao vicheche au watu wenye unasikia hao viruka njia, sina issue na hao man. Alikiba anadai hivyo mzee. Mwezi hauishi kama mtoto wa kike itabidi uamini tu mazee. Sikiza boy wangu Hamadai anadai aje naye.
Naamini, baby naamini, nakuomba naamini, please naamini, niamini, oh, niamini. Sasa hivi nkienda club hata dem sitongozi, hata kulewa silewi namwogopa Mwokozi. Sitamani kuona ukilia hata kufuta machozi, takukanda kanda takunyosha masozi. Ah, naamini.
Damn man. Oya, ni kuamini wewe ndio uamini mazee. Anaambiwa siku hizi hata club nikiingia hivi, hata watoto wa kike siwatongozi, siongei nao. Hata zile vinywaji venye nilikuwa nabugia, siku hizi namuogopa Mwokozi. Hakunywi. Anataka mtoto wa kike amwamini. Maybe huyu mtoto wa kike walikutana naye kwa club tu. Walikutana naye huko kwa bar, wamekunywa, wamekunywa kanini nini nini, mwisho akapatana. Saa hii ako kwa nyumba, anaambiwa wewe niamini tu. Siku hizi hata club okay naenda, lakini hata pombe sikunywi. Mtoto wa kike, stori zao sitaki. Uongo mtupu mazee. Anaambiwa atakandwa kandwa tu, atatengeza tengeza tu, mwili kuwe safi safi tu. Naamini. Oya, niamini tu mazee. Sikiza hizo mistari za kwanza man. Damn. Yaani unadanganywa na unajua unadanganywa na bado unaambiwa uamini. Amini tu, haina noma. Sikiza.
Yeah. Oh baby, mwezi hauishi, nitakuvisha pete. Kicheche sina mpango na umeacha mapepe. Nitakutunza, nitakupamba, umeremete. Kwako sina ujanja, mpeche mpeche. Baby naamini, baby naamini, nakuomba naamini, please naamini, niamini, oh, niamini. Sasa hivi nkienda club hata dem sitongozi,
Niamini.
hata kulewa silewi namwogopa Mwokozi.
Niamini.
Sitamani kuona ukilia hata kufuta machozi.
Hatari man, hatari man. Yaani ukilia mimi nitakupanguza machozi. Sasa wewe kwa nini unafanya alie ndio umpanguze machozi na unamwambia amini? Kwanza si usifanye asilie. Mambo gani man? Sikiza ya pili basi tu inakaa basi.
Nitajenga sanamu lako pale posta, wakipita wakuone. Kwenye show nitataja jina lako tu, wenye wivu wachome. Nakupenda baby, kama uamini nikuposti maybe.
Damn, man. Eti nitachonga sanamu yako kwale mahali kuna post ama kwa posta, niiweke hapo, watu wakipita wakuone tu, ndio niamini. Ama kama hiyo haijatosha, kwa show jamaa atakuwa anataja tu jina ya huyo mtoto wa kike mwanzo, yani anaingia stage hivyo na perform anataja tu mtoto wa kike yani. Amini hivyo. Buda, mafanzo atakupiga na mawe machupa mpaka utoke huko juu. Na kama hujaamini kwamba unapendwa, atakupost all the time. Oya, kupost mtu. Kiba man, Kiba man, unachoma mazee. Oya, mtoto wa kike wewe amini tu. Sikiza, sikiza huyu jamaa mwingine man.
Please naamini, baby naamini, nakuomba naamini, please naamini, niamini, oh, niamini. Natamani kupe mimba, kichefuchefu nibaki nacho mwenyewe, ama niende Tandahimba, kuchinjie mbuzi unielewe. Ukitaka nyimbo takuimbia Kikongo, soni wela, tatumia fimbo kinkosea takuchapa na hela.
Ooh, that's a bar, mzee. Anasema sitatumia fimbo, ukikosa nitakuchapa na mihela, pesa haiko. Oya, that's a bar. Yaani mtoto akikosa tu hivi. So fimbo, pigwa na doo. Yaani pesa umekosa lakini unapewa pesa. Hiyo ndio adhabu unapewa. King Kiba maze, kama pesa unazo tusambazie huku maze. Mtu akikosa anatandikwa, anatiwa adabu me. Mambo gani? Jamaa anasema nitakutunga mimba. Ndio jua unapendwa. Haya mambo gani me? Na kama hiyo bado haitoshi, atapelekwa mahali achinjiwe mambuzi hivi. Damn man, sikiza mistari za Kiba na huyu msee mazee. Mambo gani?
Please naamini, baby naamini, nakuomba naamini, please naamini,
Nami
ukipata kesi ya kufungwa, niko radhi nipeleke mimi jela. Utaenjoy life baby, japokuwa hali yangu kabwela.
ati kesi ikikupata, Ile yenye nakupeleka gerezani, inakupeleka jela ufungwe. We kaa tu side. Mimi ndio nitajipeleka jela. Yeye ndiye atapelekwa, King Kiba ndiye atapelekwa jela, mtoto wa kike bae akae tu. Huyu mtoto si atafanya vitu tu. Damn man, eti kisa mapenzi hayo. Anamwambia wewe utakaa tu kwa raha mstarehe, na jamaa anajua tayari hana uwezo man. Sikiza msee, sikiza msee. Una uwezo na unataka mtoto wa kike kwa awe starehe aje. Sikiza.
Ukipata kesi ya kufungwa, niko radhi nipeleke mimi jela. Utaenjoy life baby, japokuwa hali yangu kabwela. Talk to me, basi niamini, oh baby, niamini, oh, niamini. Yeah, yep, all the name, magician, yeah, baba. Yeah, oh, oh,
Sikiza sauti ya mtoto wa kiume mazee.
hamadai, hamadai, niamini.
Ndio kivo msee, ndio kivo msee. Track ni Niamini kutoka kwa Hamadai akiwa na Alikiba mazee. Oya, hizi ni vitu zingine zenye unaambiwa then wanataka uamini. Jamaa anasema yuko radhi kufungwa jela, mtoto wa kike abaki hapo juu anampenda, na kama amini hiyo, nataka yani hata akikosa badala ya kutumia fimbo, jamaa atatumia madolari, pesa kumwadhibu mtoto wake. Sasa ndio unamchafua mambo gani King Kiba mazee? It's your boy Young Vito. Your videoreaction umempata wapi mazee?
Ndani ya Juma DePinbwoy. Hapa ndio home, hapa ndio nyumbani kwa burudani. Una subscribe, unatulia mazee. Ngoma ikipenda zaidi, unaacha ka like hapo mazee. Eh? Kipenda zaidi zaidi, ukiwa na burning issue pia unatoa nini? Opinion yako mazee, unaandika hapo kwa comment section mazee, nitaisoma man. Kaya kujibu nitajibu, ndo kiivo, ndo zangu mwanangu mazee. I'm out of here. Oya, kama uko na mpenzi wako mwambie kuamini, lakini usimdanganye tu waziwazi hivi. Mambo gani mapenzi?